Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV. Kwa siku nyingine tena alhamdulillah tumekutana katika wilaya ya Korogwe ambapo kwamba ipo katika mkoa wa Tanga, Tanzania, maeneo ya Mwakinyumbwe Hale, ambapo huku tumekuja kwa mambo mbalimbali ikiwemo kurusha maulidi ya Sheikh wetu Sheikh Yasin Maamun ambapo kwamba imefanyika jana tarehe 30 siku ya Ijumaa, pamoja na leo siku ya Jumamosi tarehe 1 ndio kilele chake, ambapo zafa na maulidi vitakujia mubashara kabisa KHAIRIYYA Online TV. Lakini nikaona si vibaya nikifika katika maeneo kama haya kukutana na wenyeji wangu, na lengo na mazumuni ni kuweza kuijua historia ya mji wetu, kujua historia ya madarasa zetu na kuweza vile vile kujua yanayoendelea katika madarasa, kwani hakika wale ambao kwamba tuko pembeni tukipita tunaona madarasa zimependeza, zimepakwa rangi, zina wanafunzi, lakini undani wake hatuujui kwa sababu kuna changamoto nyingi zinazowakabili wanaolea vijana, changamoto nyingi zinazowakabili walimu, changamoto nyingi ambazo kwamba zinawakabili wanafunzi. Kwa hiyo ili uyajue haya lazima tuyadadavue kwa kupitia kipindi maalumu kabisa kutoka KHAIRIYYA Online TV unaweza kujua yanayojiri katika madarasa zetu. Kwa hiyo hapa niko na viongozi wa madarasa ya Markaz Hale hapa Hale, ambapo kwamba mlezi na msimamizi wa madarasa hii kwa sasa ni Sheikh Yasin Maamun. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ninaomba niwaendee viongozi wangu waweze kutujuza kwamba majina yao, vile vile waweze kutujuza wao wana vyeo gani ama nafasi gani katika madarasa hii, na moja kwa moja tuweze kuwauliza maswali mbalimbali kuhusiana na madarasa hii. Nitaanza na upande wa kulia. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kama nilivyotambulisha awali, mimi ni mtangazaji wa Khairiyya TV kwa jina maarufu Hassan Makanya. Napenda kujua majina yako pamoja na cheo chako.
Mimi ni Huseni Zani Ali Idi ambaye mimi ni mshauri mkuu wa madrasa hii ya Najahi ambayo iko Mwakinyumbi Mwembeni.
Naam, kama alivyojitambulisha yeye ni mshauri mkuu wa Madrasatun Najah iliyopo hapa Hale, maeneo hayo ambayo kwamba ameyataja. Upande wa kushoto, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Mimi kwa jina naitwa Hanafi Hamisi Magwiza. Mimi ndio mwenyekiti wa taasisi hii ya Najah ambayo iko Mwembeni hapa.
mashallah. Haya, kama ambavyo kwamba amejitambulisha wazee wangu hawa watukufu kwa majina yao na nafasi zao, basi moja kwa moja napenda kwenda kuuliza kuhusiana na maswali mbalimbali kuhusiana na madrasa hii Madrasatun Najah hapa Markazi Hale. Nafikiri swali hili litatazamwa na mwenye uwezo wa kulijibu kutokana na nafasi yake. Kwa hiyo direct naomba kujua historia fupi ya kuanzishwa kwa Madrasatun Najah, mwanzilishi aliyekuwa msimamizi mpaka sasa hivi inasimamiwa na nani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madrasa hii ya Najaha muasisi mwenyewe ni Sheikh Juma bin Musa. Tangu kufariki kwake sisi ni mwaka wa 5. Hadhara hii tunaiendesha alhamdulillah. Basi nafasi ya kuwa mwenyekiti nilichaguliwa tangu dahali hizo. Sheikh huyo amesimamia milimani huko, ana wanafunzi wengi tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamjalia watu wa maeneo haya wakamuhitaji kama chuo cha wilaya. Wilaya ilimhitaji na ikaona elimu yake inatosha Sheikh Juma bin Musa. Hatimaye Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini katika historia huko nyuma aliniambia, bwana, kuna kijana ambaye yuko Lamu huko, akija basi itakuwa mambo yatanoga. Nimempeleka kwa ajili ya maendeleo. Si mwingine ni Bwana Yasin bin Maamun. Basi alhamdulillah alimtabiri kabla kufa yeye mwenyewe kwamba huyu bwana atakuja kunisaidia kazi hii na mambo yatanoga vizuri. Alhamdulillah, ni kweli, ni hakika huyu kijana wetu Yasin bin Maamun tangu ameshika kazi hii alhamdulillah vijana wanazidi kuendelea na alhamdulillah sasa hivi madrasa ina wanafunzi 74 alhamdulillah. Kwa taarifa ni kwamba alhamdulillah huyu bwana tunaenda naye vizuri, mimi tunashirikiana naye vizuri na kamati inaenda vizuri, na kwa ujumla kwamba hali ni nzuri.
Madrasa kama hii mnavyoiona na harakati ambazo ni hizi ambazo mnaziona. Kwa hiyo kwa uchache taarifa kama hiyo.
Haya, taarifa kama hivyo kutoka kwa mwenyekiti. Nafikiri niende kwa upande wa mshauri mkuu. Mshauri, madrasa ni taasisi na wanafunzi, na hawa 74 ni boarding au ni jumla ya wanafunzi wote?
Ni boarding
Ni boarding ambao wako hapa. Madrasa ina matawi yaliyokuwa pembeni yanafika kama ngapi?
mengi tu. Arusha kuna matatu, kuna Mombo, kuna Songa. Ni mengi, hata huku mtani ni mengi tu kwa ujumla, mpaka Lushoto Mlalo yapo.
Na tunategemea shughuli kama hizi tukayaona yakiwa yanashiriki.
Kuna baadhi watashiriki kutokana na kuna mwingiliano wa hadhara. Kuna baadhi lakini watashiriki.
Sawa. Mnawafikiaje matawi mengine? Yaani matawi mnayafikiaje kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanafunzi kujiunga na taasisi, wanafunzi kufika katika chuo hichi? Mnatumia mfumo gani? Labda mnakuwa mna ziara za kila mwaka ama mna ziara za kila mwezi, au ni kwamba mkienda kwenye matukio tu ndio mnawapa watu hamasa? Yaani ni mfumo gani mnaotumia kuweza kufanya wanafunzi wakazidi kujisajili katika madrasa yetu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Juhudi inayofanyika hapa katika bodi hii ni kwamba ili kufikia madarasa zote hizo ni kwamba tuna uongozi. Tumepanga uongozi hapa ambao ni uongozi wa kutembelea kila sehemu ambayo kuna tawi letu. Hata katika miezi iliyopita tulikuwa Kilimanjaro huko West juu huko katika madrasa ambayo shehe wangu mwenyekiti aliyataja manne huko, tulienda tukawatembelea. Kwa tunafanya hivyo kila mahali kufikisha ujumbe, na kukiwa na hadhara basi pia inapatikana changamoto ya kutangaza elimu hii ambayo ya Sheikh Musa, ya Sheikh Juma ibn Musa. Kwa hiyo tunafikia hivyo kutokana na uongozi inshallah.
Mwenyekiti, Madrasa Naja au Markaz Hale ina uhusiano gani na Mawa Al-Islamia?
Alhamdulillah, Sheikh Juma bin Musa kasomea Mawa. Alhamdulillah, walikuwa watu wanne, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine ambao wako hai huko milimani huko. Kuna Maamun, kuna Mwalimu Munilu, wanaendesha kazi. Alhamdulillah, Sheikh Juma bin Musa amefanya harakati kubwa sana. Akiingia sehemu yeye ni kwamba elimu yake ina nuru. Lakini sio kwamba ina nuru tukapewa jaza na shekhe wake kwamba kasome kafanye kazi. Na hata msiba wake ni kwamba watu walilia na walijutia kwamba hatutopata mtu muhimu kama yeye. Kwa hiyo Sheikh Juma bin Musa alhamdulillah ana harakati nzito na bado tunamkumbuka na ametuachia matunda na ambayo ndio haya. Madrasa hii alhamdulillah haina mushkeli. Hawa ambao niwaambia ni wanafunzi, ni walimu wa kutosha ambao wanaweza kusomesha kabisa. Hakika kama unamuona Yasin ni kwamba ni mzito, ni bahari wa elimu, hatuna shaka kujua hilo, tunamwamini na Mungu kamridhia inshallah.
Sheikh Yasin Maamun alianza kusomea wapi mpaka kufikia leo naye tunamuita ni Sheikh na anasimamia madrasa hii?
Sheikh Yasin bin Maamun alisoma kwa Ustadhi Juma ambaye huko Milimani. Baada ya kutoka hapo akaenda Salafia kwa Sheikh Yusuf bin Sipki kule Dar es Salaam Bagamoyo kule. Baada ya kutoka hapo lakini alitolewa na Sheikh Juma bin Musa. Ye Sheikh Juma Musa ye ni mtu wa maendeleo. Akiona sehemu ina maendeleo tayari anahamasika. Baada ya kutoka hapo akampeleka Lamu. Basi baada ya kurudi Lamu ndio kwamba mauti yake ndio hivyo, lakini pia ashamtabiri kwamba huyo ndio anatosha. Na hata hivyo mkuu wetu wa markazi ya Mawa kule Tanga alimkubali kwamba huyu kijana anatosha, hana mushkeli. Hili ninajua, na tumepata walimu kubwa. Mudiri wa Mawa tunamkiri kwamba ni shekhe wetu, maana tunaandamana naye na hata juzi tulikuwa naye. Alhamdulillah tuko pamoja. Tuko pamoja na Mawa.
Kwa upande wa mshauri, madrasa yetu ina changamoto gani? Kwa upande wa wanafunzi wa boarding na day na matawi kwa ujumla, ambao kwamba changamoto hiyo inaweza ikawa ni sababu ya yule mtazamaji pale akaisikia naye akachangia maoni yake, ushauri, ikawa ni sababu ya kuenda mbele zaidi.
Madrasa yetu hii kwa kweli hakuna madrasa inayokosa changamoto. Lakini madrasa yetu changamoto kubwa kama unavyoona jengo letu hili limejengwa, na baada ya kujengwa mfadhili Amejenga tu afu akaacha. Kwa hiyo kuna changamoto unavyoziona, kuna rangi twaminyana sisi wenyewe, mara kushikana shikana kufanya hivi, kwa sababu mfadhili kashamaliza jambo lake. Ila changamoto kubwa tunaloomba kama ndugu zetu Waislamu wanatusikia huko duniani, tunaomba ufadhili wa markazi yetu. Ufadhili manake vijana hao unavyoona wajitafutie chakula wenyewe, wajitafutie vitabu wenyewe. Kwa kweli ni changamoto kubwa hapa, magodoro hakuna, wanalala chini hawa. Kwa hiyo tunaomba kama wanatusikia Waislamu wenzetu wafadhili, basi waje kuiboresha markazi yetu hii ya Hale Madrasat Najaha, ili inshallah tufike katika kiwango ambacho tunakihitaji.
Huu wangu mimi ni ushauri unaoendana na swali. Vijana wanasoma hapa takriban 74. Tunawatengenezea mfumo wa kuwajaza elimu ya kumjua Allah. Lakini mbali na elimu hii lazima tuangalie kwamba kuna maisha baada ya kumaliza kusoma. Tunawatengenezea njia gani au mbinu gani kwamba vijana wanasoma lakini wakishamaliza tumemwekea mradi kwamba kuna tawi lile pale tutamkabidhi afundishe, au tumemtengenezea mfumo gani akirudi mtaani asije akaitumia elimu yake kinyume na inavyotakiwa. Yaani tunamwekea athari ipi ili akienda mtaani asiendeshe tena bodaboda, akarudi kule ambapo kwamba hatupataki, asikae kwenye vijiwe, atangamane kufanya kazi kupitia elimu yake. Ni athari gani mnayojenga? Aidha athari hiyo ya kiushauri, kuwashauri vijana, au tayari mna mipango mbinu mlioiweka kwa ajili yao, au kuna miradi mnaibuni kwa ajili yao? Pako vipi hapa?
Katika vijana wetu juhudi ambayo tunaifanya kwanza kubwa, tukiwapatia elimu ile, wakiipata ile elimu hata kule wanakwenda kufundisha, tunapenda kuwashauri kwamba wasitegemee ile posho kidogo wanaopewa, ni kwamba wajiongeze, wapate miradi ya kuifanya. Ila pia tuko tunataka kukaa chini bodi tujadili jambo la kuweza kuwa na miundombinu za mbadala, kwamba badala ya kwamba watoto wasome basi tuwe pengine na ufundi mwingine, pengine tuwe na ufundi seremala, tuwe na ufundi kujenga, ili mtoto awe asikose chochote akitoka hapa cha kuweza kumsaidia, awe anafanya kazi lakini ana uwezo wa kupata pesa kwa upande wa njia nyingine, tukitegemea miradi ambayo tupate wafadhili tuweze kusimama.
Sawa sawa.
Hata mwanzo tulikuwa tumejadili tupate ng'ombe za maziwa, ila juhudi tulioifanya bado hatujafika kutokana na uwezo wetu ni mdogo.
Kweli.
Kwa hiyo tunaomba tutizamwe tuweze kusimama katika malengo yetu. Hatujafika hayo malengo yetu bado.
Sawa sawa.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Haya, naona direkta wangu kule ananiambia muda unatupiga mkono, wakati si rafiki sana, lakini naomba kumalizia tu swala la mwisho kwa upande wa mwenyekiti. Anahitaji kujua kuhusiana na swala zima la Sheikh Yasin Maamun ambaye ndio mlezi. Sheikh Yasin malipo yake yanakuwa vipi? Kwa maana labda ni wanafunzi ndio wanaolipa ada au ni mfumo ambao kwamba ni wa viongozi ndio wanajua kabisa kwamba Sheikh Yasin ili aweze kuhudumia jamii yetu, vijana wetu hivi na hivi na hivi, tumemwekea mfumo huu, tumemwekea mradi huu. Kwa sababu changamoto kubwa ambayo naipokea kupitia baadhi ya walimu na mashekhe wengi, wanapokuwa wanategemea mshahara, mshahara hautoshi. Lazima mwalimu kwa jukumu lake kuwe tayari nyuma kuna vitu ambavyo kwamba mwalimu amewekewa miradi, mmemwekea vitu mbalimbali. Je, kwa nyinyi markazi haya ili muweze kuwa mfano kwa wengine, mmefanya hili kwa Sheikh Yasin ili kumfanya naye aweze kudumu miaka mingi katika hili?
Naam, alhamdulillah. Hakika kabisa ni swala zuri na swala la msingi. Malengo sisi bwana, alhamdulillah, hatutegemei posho kwa kutegemea wafadhili. Kwa ajili tunajua kwamba hii kazi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ila sisi tunahangaika, vijana wanahangaika kumsaidia Sheikh Yasin shambani, wakati mwingine mavuno yanapatikana. Ila kwa mwaka huu mvua kidogo imepiga chenga. Ila tunamuomba Mungu, mashamba tunayo alhamdulillah, na tunaendelea na harakati. Lakini pia kila mwaka tukimaliza hauli, kila kijana ana jukumu la kuleta shilingi 50,000. 30,000 ya walimu. Kama unavyoona changamoto, wanafunzi ni wengi, walimu ni wachache.
Hivi hapa mudiri ni Sheikh Yasini, naibu mudiri ni Sheikh Abdalla. Kwa hiyo kazi wanafanya ni ngumu, yani wanapata mateso mazito, lakini kwa vile wao wamekaa kiucha Mungu, wameridhiwa, basi hali hii, na ndio maana matunda yanaendelea. Kama ni mtu ambaye hana takwa, hana ucha Mungu, asingekuja kusimamia hapa. Ila alhamdulillah twavutana vutana, ile 30,000 wanachukua wao, 20,000 tunaingiza kwenye bajeti ya nini, ya hauli ya shekhe. Kwa hiyo hii kidogo wanapata angalau sukari sukari kidogo, lakini hata hivyo sio kwamba hawa mabwana waliojenga kwamba labda wanatoa mshahara, hapana. Ikitokea bahati nzuri basi wanapitia, ama bwana mnaendelea vipi, chochote kinatoka. Alhamdulillah, kwa vile wanasimamia kazi ya Mwenyezi Mungu, nao Mungu anawasimamia. Kwa hiyo kwa hayo machache inshallah nimeona niwape taarifa kama hiyo kwamba hawa mabwana afanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mungu anawasimamia. Si unaona walivyo wanavaa kanzu za 70,000, 60,000. Basi hii ndio haki ilivyo.
Haya ndio ambayo kwamba tunayataka kuona kwa mashekhe zetu, kwa sababu elimu ya dini ni kama elimu nyingine, ina faida katika dunia na kesho akhira inshallah. Wakati si rafiki sana, na viongozi wangu hapa, mwenyekiti na mshauri hawa watatosha kwa niaba ya wengine, kwani hakika muda si rafiki na umetupa mkono sana. Kwa hiyo mimi sina la ziada, mwanzo mwisho ni mimi mtangazaji wako Hassan Makanya kutoka Khairiyya TV. Tukutane tena katika vipindi vingine vijavyo bora zaidi. Assalamu alaikum warahmatullah.